Naitwa Dr. Mzee Nasoro, ni mkurugenzi msaidizi idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto, Wizara ya Afya. Nimekuja hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya kufungua mkutano. Mkutano huu unahusu kubadilishana mawazo baina ya wadau kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kimsingi haya mambo bado yako katika jamii kama mnavyosikia katika vyombo vya habari, lakini mara kwa mara kama mko katika jamii mnasikia mambo yanatokea. Kwa hiyo kama nchi tuna lengo la kumaliza kabisa ukatili wa kijinsia, na hili pia limo katika malengo ya kimataifa na mikataba ambayo nchi yetu imeingia. Hapa kuna wadau kutoka sehemu, kuanzia wadau wa kimataifa mpaka watumishi wa serikali wanaofanya kazi kuwahudumia haswa wale manusura wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kupitia hii ni kikao kazi, ni warsha. Kupitia kikao hiki basi watu watabadilishana mawazo kuangalia ni jinsi gani ya kuzuia ukatili wa kijinsia, lakini ni jinsi gani ya kuhudumia manusura wa ukatili wa kijinsia, lakini vile vile ni jinsi gani ya kuongeza huduma hizi za kupambana na ukatili wa kijinsia. Washiriki hapa wametoka hata kutoka wenzetu kutoka Zanzibar wako hapa kwa sababu jambo hili ni jambo linalohusisha nchi yetu yote kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikao kazi hiki kitakuwa cha siku moja ambapo wadau wote wamekutana katika jambo la kuangalia ni jinsi gani ya kuendeleza mapambano katika kumaliza kabisa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, lakini vile vile kuboresha huduma za manusura wanaokutana na mambo. Elimu inaendelea kutolewa kama nilivyosema, inahusisha wizara mbalimbali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, watoto na watu wenye mahitaji maalum. Kama mnavyosikia waziri kule anapambana sana katika kuzuia mambo ya ukatili dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Lakini kama Wizara ya Afya na sisi vile vile tuko katika upande wa kutoa huduma ya wale watu wa manusura waliopata mambo kama hayo. Tunavyoenda uelewa unakuwa ni mkubwa, watu wengi wanaelewa sasa hivi, lakini jambo la ukatili wa kijinsia bado linaendelea, na kama nilivyosema mwanzoni kwamba lengo letu ni kuwa na zero, sifuri kabisa. Hatutaki ukatili wa kijinsia dhidi ya watu wazima na watoto wa jinsia za aina yoyote. Kwa sababu kama tulivyosema katika hotuba yangu pale, unapopata jambo hili mtu hupata madhara mbali, kuanzia la kisaikolojia hadi mtu saa nyingine anaweza akaenda amua kujiua akapoteza maisha kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Mambo yanazidi kupungua. Kwa mfano, jambo moja tu la mfano la kutahiri wasichana limepigiwa kelele sana, ni mojawapo ya ukatili dhidi ya watoto, limeendelea kupungua sana kama takwimu zinavyosema katika ile TDHS 2022. Kwa hiyo tunapiga hatua, lakini bado hatujafikia sifuri ambalo ndio lengo letu kubwa.
Naitwa Desteria Albert Nanyanga, ni mtumishi kutoka Wizara ya Afya, nipo kwenye idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Ninafanya kazi katika programu ya afya ya uzazi kwa vijana pamoja na jinsia. Ninayo furaha siku ya leo kuwa hapa kwa sababu tupo na workshop ambayo inatukutanisha wadau mbalimbali ambao tunatekeleza huduma za GBV kwa wale waliofanyiwa wahanga wa ukatili wa kijinsia pale wanapofikia hatua ya kuhitaji huduma, basi sisi stakeholders tulioko hapa ndio tunaowahudumia. Kwa hiyo kikao hiki kimejumuisha wadau kutoka Wizara ya Afya, Dawati la Jinsia la Polisi, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Elimu, nini tena? Utakata hapo, utakata hapo. Watu waliojumuishwa katika warsha hii ni wale watu ambao muhimu ambao wanatoa huduma kwa wahanga waliofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mtu aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia anahitaji huduma mbalimbali kutoka kwa stakeholders mbalimbali. Anahitaji huduma za kitabibu, ambapo kwenye warsha hii tupo na watoa huduma katika vituo vya afya, lakini pamoja na wizara inayosimamia masuala ya afya nchini, ambapo ni Wizara ya Afya. Tuko hapa, tuko na ofisi ya Rais TAMISEMI, tuko na jeshi, Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo ni dawati la jinsia la polisi, pia tupo na Wizara ya Katiba na Sheria, tupo na ofisi ya mashtaka pamoja na watu wa mahakama. Sisi wote kwa pamoja tuna jukumu la kuhakikisha tunatoa huduma stahiki kwa yule aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Baada ya kutoka hospitali, yawezekana kesi yake ikaenda mbele, atahitaji kwenda polisi, atahitaji kwenda mahakamani, lakini msaada wa kisheria. Kwa hiyo ndio maana sisi wote hapa tupo kwa ajili ya kujadiliana na kushare uzoefu namna gani ya kwenda kuboresha hizi huduma kwa wale waliofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ili mwisho wa siku waweze kupata huduma stahiki kwenye swala la afya, lakini waweze kupata haki yao ya msingi, kwa sababu ukifanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo yule aliyefanya hicho kitendo anatakiwa kuchukuliwa hatua. Ndio maana utaona na hizi legal agents wako hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani tutafanya kazi kwa kushirikiana, tuhakikishe tunamsaidia huyu mwanamke au mtoto aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Yeah.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Tulo Masanja, ni kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na kama nilivyosema katika neno langu fupi kwa washiriki ni kwamba ilikuwa naeleza juhudi za serikali katika kuhakikisha Watanzania wale wanaopata madhira au manusura wanapata huduma jumuishi katika eneo moja, kwa maana ya kwamba kwenye vile vituo vya mkono kwa mkono. Na kama lilivyo lengo la hii warsha ni kuona namna ambavyo serikali imeendelea kutoa huduma kwa wahanga, kwa maana ya wanawake na watoto, katika hizi huduma jumuishi, ambako katika zile huduma ambazo zinatolewa kunakuwa na huduma za ustawi wa jamii, kunakuwa na huduma ya afya, kuna huduma ya polisi, lakini vile vile kuna huduma za msaada wa kisheria kwa wale ambao wanakuwa wameathirika, wamepata yale madhira. Lakini kama nilivyosema kwamba hivi karibuni, kwa maana siku chache zilizopita, serikali imeweza kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia, na eneo ambalo katika ule mkopo utaenda ni katika ujenzi wa nyumba salama. Vituo vya mkono kwa mkono vinapopokea hawa manusura au wahanga, kuna wakati lazima wapate sehemu ya kuhifadhiwa kwa muda wakati masuala yao yanaendelea. Ndio maana kukawa na mpango wa kuwa na nyumba salama 10 katika mikoa 10 ambayo serikali imeweza kupata huo mkopo. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba hawa manusura wanapata huduma stahiki, kwa sababu mtu aliyekatiliwa akirudi kwenye familia ambako ndo labda ukatili umetokea, itakuwa ni jambo ambalo linaweza likapoteza ushahidi, na wakati mwingine kama tunavyoshuhudia watu wanaficha ushahidi na wakati mwingine wanashindwa kutoa ushirikiano mara wanavyorudi kwenye familia ili kuweza kuyamaliza matatizo, masuala hayo au hizo kesi kwa njia ya mazungumzo ya kifamilia.
Jina langu Farshu Halfan Hafidh, natokea Wizara ya Afya Zanzibar, na ratibu vituo vya mkono kwa mkono. Matarajio yangu katika workshop hii ni kwamba tutapata kubadilishana uzoefu na wenzetu ambao wanafanya kazi Tanzania bara, namna gani ya kuzihudumia hizi One Stop Center, lakini pia namna ya kupata ufumbuzi wa baadhi ya changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinarudisha nyuma ule ufanisi wa zile One Stop Center. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mpaka tunamaliza hii workshop basi tutakuwa tumepata uzoefu, lakini pia tumepata kujua namna gani wenzetu wanavyotatua baadhi ya changamoto, lakini pia namna gani wanapata zile fandi kwa ajili ya kuendeleza vituo na kuwasaidia wahanga kiujumla katika jamii.